Kila siku asubuhi ulikuwa unakuja magetoni kwa mtu.
Nabii, kwa kosa ulilofanya kwa kutembeza wanawake za watu na kubebesha mimba wake za watu, hicho kitambaa unatakiwa kikose.
Ni profeta mume wangu.
Ha? Hey.
Ananiambia ndo maombi.
Kwa hiyo siku zote zile ulikuwa unatoka hapa, unaambia unaenda kuombewa.
Sasa mume wangu.
Na wakati mwanzoni kabisa wakati ulikuja kuniomba nilikwambia mke wangu, acha kwenda nyumba ambazo watakwambia kuombeana, muombeane uchi. Nilikwambia katika Biblia kitabu cha Mathayo, Kristo anasema ya kwamba mtakaposikia ya kwamba yuko jangwani, msisadiki, ya kwamba yuko katika nyumba yote, msiende. Ulinihakikishia sio hivyo. Kumbe ulikuwa unaenda kila siku, yani kila siku uko busy busy asubuhi, mwenzangu haufanye tena kazi za ndani. Na kila siku nilikuwa nakuuliza, mke wangu unaendelea vipi? Unaniambia niko vizuri. Kumbe ulikuwa unafanya mambo yako kule mke wangu. Juzi juzi hapa nilikutesti. Juzi juzi nilikutesti kamtego kamoja kukaelewa. Nilikuja nyuma yako taratibu. Yaani wewe unataka kuingia ndani na mimi natokea nyuma yako tu bafpa. Nikakuona umeshtuka kwa ghafla, ukashtuka kwa uoga. Kumbe unajua mambo ambayo ulikuwa unayafanya. Wale ambao walikuamini wewe kama mke wa mchungaji watakuchukuliaje?
Hapana, mume wangu, sifanye hivyo.
Mke wangu, unajua ambao ulikuwa unayafanya, kisha ukija kwangu unaniambia umetoka kuombea. Da.
Samehe mume wangu.
Nisikilize. Yaani hakuna siku unayejutia kama siku ambayo nilikujua wewe.
Hapana, kumbuka tuliapa mimi na wewe mume wangu.
Siku ambayo tuliweka ahadi mbele ya wachungaji. Siku ambayo tuliweka viapo na viapo na mbingu zikaandika ya kwamba tumeunga ndoa. Leo umekuwa msaliti wa ndoa, umetoka nje. Nyanyuka.
Hapana, mume wangu.
Nyanyuka twende. Chukua na karatasi.
Nabii, kwa kosa ulilofanya kwa kutembeza wanawake za watu na kubebesha mimba wake za watu, hicho kitambaa unatakiwa kikose. Sasa sina mjadala, nikute ufukweni wa bahari.
Kwa hiyo hapa ndio ambapo ulikuwa unakuja kuombea wewe kila siku. Hii si nyumba ya mtu tu hii. Eti hapa panaweza pakakaa profeti. Kwa hiyo safari zako zote za kila siku, safari zako zote nenda kwa profeti, nenda kwa profeti. Unakuja magetoni. Hii si nyumba ya mtu hii. Simami. Zile heka heka zote za kila siku asubuhi ulikuwa unakuja magetoni kwa mtu. Sasa mimi nataka tu tunakaa hapa mpaka wakati atarudi. Ili kama nimuone huyu kidume ambaye yeye anabebesha wake wa watu mimba. Profete, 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 profete. Ni kidume kabisa. Yaani hichi ni kidume. Mpaka anambebesha mke wa mwanamume mwenzake mimba. Hey. Hey. Haya, tunamsubiri sasa hapa.
Mume wangu hayupo, twende nyumbani.
Nyumbani wapi? Kufanya nini? Kwa nani? Kwa nini? Yaani wewe na yaani mimi nimekuleta hapa uwe kama mzigo wa huyu profeti.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo.
Yaani mimi nimekuacha hapa uwe mzigo wa mwenye mimba. Yaani nimeleta mimba kwa mwenye mimba. Sawa.
Mume wangu.
Mimi siwezi kuendelea kuishi na malaya. Huo uwezo kwanza sina. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivi, nisikie, Biblia inatuambia hivi. Biblia inaturuhusu kabisa mwanamke haruhusiwi kupewa talaka, lakini ukimfumania mpatie talaka aondoke. Kwa hiyo mimi nimekuacha hapa kama vile mimba kwa mwenye mimba. Siwezi kuendelea kuishi na malaya. Wewe ubaki hapa sasa, umsubiri mwenye mimba, ubaki kama mzigo wake, alee damu yake.
Hapana mume wangu. Mume wangu.
Nabii! Hebu nifuate. Nifuate!
Badala inidanganya mimi. Nidanganya. Badala unanidanganya mimi. Yo.
Nabii, naona kama vile mimi sina msaada tena kwako.
Yesu wangu wewe. Baba, manake nilikuwa najua unaniita huku eh? Unibatize tena baraka za mpya.
Baraka! Kitu cha kwanza umeshindwa. Hivi unaona kweli nitaweza kweli? Siwezi.
Baba, samehe saba mara 70, Biblia inaongea.
Na tungechunga Biblia kama ndio zinavyoongea, lazima usingekosea sherti. Kwa nini umeweza kulala na wake za watu?
No, ilikuwa huduma.
Sina msaada kwako tena.
Eh?
Ndiyo.
Baba, nitayaibika hapa mwa mwingine nisaidie. Sasa nakula tena mayai. Eh? Banaleta manani maziwa. Baba, ungeangalia hata plan B.
Hata ikuwe nguvu sama iwe.
Nabii! Nishajitahidi kukusaidia, ila kuna sharti moja tu. Njia mbadala ni kwenda kwa wakuu. Njia mbadala ni kwenda kwenye wakuu.
Ndio papa, nitaenda.
Sina msaada wapo.
Kwa wakuu nitaenda. Ili mradi nibakie tu amen. Wanapona.
Ila chunga sana usije ukakosea sharti. Sawa.
Shangazi tena. Halo shangazi. Shikamoo.
Marahaba. Nilikuwa nakuhitaji mara moja hapa nyumbani kwangu.
Sawa shangazi, nakuja.